Mtazamaji wa Wemu Online TV, kumbe unabii unaweza kutimia bila mimi kujua ama wewe kujua. Unapokuja kugundua muda umesogea sogea, ndio unajua ala, unabii umetimia. Ndugu yetu Charles yuko hapa, maarufu kama Lowasa. Nini kifanyike ili mtu ajue? Tuanzie hapo.
Okay. Unabii ukitimia, ili mtu ajue, lazima awepo mtu wa kusema, lazima awepo mtu wa kuona. Wakati mwingine mtu anayetimiza unabii huwa ajui.
Maana na mpira wa miguu nao nimeona kuna mtu anaitwa nabii bwana. Ehe, kwenye mpira kuna nabii. Si tulijua nabii anapatikana tu kanisani ama msikitini. Ehe.
Kuna watu ambao wapo kwenye nafasi zao, lakini wapo kwa ajili tu ya kutimiza unabii. Mimi naitwa Charles Wilbard Sabinian maarufu Lowasa kama unavyoniona. Mimi nitaongelea unabii uliotimia kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Naongea kwa imani yangu. Mimi Mungu amekuwa akinitumia sana. Na ukifuatia nimekuwa na mikasa mbalimbali. Kuna kitabu ambacho nimekiandika na nimeshakipeleka mpaka Ikulu ya Dar es Salaam, lengo kubwa Mama Samia akipitia akione na watu wengine wakipitia wakione. Ukisoma kile kitabu, si ndio? Hapa ninacho, nitakupa zawadi. Ukisoma kile kitabu
Ngoja kwanza nikipige picha hicho kitabu unachotaka kunipa zawadi na Mtanzania akione. Hebu tukione.
hiki hapa,
Aha, changamoto huleta fursa na Lowasa. Toleo la kwanza.
ndio. Kwa hiyo ukisoma hiki kitabu vizuri utagundua kwa nini nimesema leo, na wenda kwa nini nimetambua Samia yuko pale kwa ajili ya kutimiza unabii.
Ehe, haya.
Ni mwandishi wa habari, si ndio? Tunaona kuna ile nini ile ngao yetu ile, si ndio? Ukiangalia huku kuna mwanamke, kuna mwanaume. Nitaongea mambo machache sana, yanahitaji muda haya, si ndio? Mwanamke na mwanaume. Ile ngao kuna watu waliokaa, wazee wetu wa huko nyuma, si ndio? Walikaa wakatafakari, na inawezekana kuna ujumbe waliokuwa nao sasa leo hatujui. Ni bahati mbaya mimi nilikuwa navutiwa sana kama ningepata mmoja wapo nikauliza, lakini sasa sasa hivi wengine hawapo.
Hao mababu na mabibi zetu.
Ambao waliweza kuleta hiyo ngao hiyo. Kwa hiyo
Na kwamba waliitengeneza wakiwa na nini?
kwa sababu kuna watu waliamua pale kwa sababu tunataka sisi ngao yetu, kwa sababu wangeweza kwenye ile ngao kuweka simba na kuweka tembo au kuweka mgomba na kuweka labda kitu chochote au kuweka kahawa na kuweka nini hivyo, si ndio?
Waliwaza nini? Ehe. Vitu ambavyo vinapatikana nchini.
Vinapatikana hapa. Lakini waliwaza wakasema hapana, tunaweka mwanaume anashika upande huu na mwanamke upande huu. Pale kuna unabii, pale kuna siri kubwa. Sasa tumeona mambo yamekwenda, mambo yamekwenda, mambo yamekwenda. Tukimpata tunampata rais mwanaume, si ndio? Makamu wake mwanaume. Tunakwenda rais mwanaume, makamu wake mwanaume. Lakini miaka ya kipindi cha Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, si ndio? Akaanza kuibuka Samia. Samia alivyoibuka, si ndio? Aliibuka kuja kutimiza ambacho leo nafasi yupo
Tunachokiona.
tunachokiona leo. Na hawa watu ambao wanaibuka kuja kutimiza jambo fulani, wakati mwingine jambo lile ndio lina monitor. Yaani Mungu anakuwa anawatengeneza wao bila kujua. Kwa hiyo Samia alivyoibuka, Samia akaanza kuonekanwa. Mara papo tukamuona kwenye bunge sasa la bunge lile la katiba.
Ehe. Ehe.
Na mimi nilikuwa ni mtu wa kumfuatilia. Sauti yake ile alipokuwa akiongea nilikuwa naifuatilia. Umeshanipata? Lakini Samia sasa akaanza kufanya kazi yake kwa weledi. Si ndio? Wakati huo Samia hajajua kama ataweza kuwa makamu wa rais au kuwa rais. Umeshanipata? Kwa hiyo hapo nataka kusema viongozi wa dini wanaochimba vizuri dini, wanaomwamini sana Mungu, wanaweza wakajua anachokisema hapo. Sasa kwa hiyo Mungu akaendelea kumwandaa ili aje akatimize kile kilichotabiriwa. Si ndio? Mara tukaona uchaguzi ukaja wa 2015. Kipindi nilizunguka sana kampeni. Mimi nipo mtaani. Nipo mtaani. Nilizunguka sana na kampeni kwa sababu tayari kwanza alikuwa anagombea mtu ambaye nani Lowassa, Na mimi ni mtu ambaye jina lake limenisaidia. Kwa hiyo nilikuwa nafuatia zile kampeni. Zile kampeni zilikuwa na nguvu sana na ushawishi mkubwa sana. Kwa sababu tayari kuna watu walikuwa wanaanza kutimiza unabii. Sema watu unaweza ukaona zile kampeni za mwaka 2005 zilivyokuwa. Si ndio? Hapa Dar es Salaam na mikoani kwa ujumla. Na mwisho wa siku sasa tukamuona Samia anaibuka, si ndio, kuwa makamu wa rais. Na Magufuli anaibuka kugombea kuwa rais.
Mzee wetu Mungu amlaze mahali pema peponi, apumzike kwa amani.
Ndio, Lakini mzee wetu Dr. John Pombe Magufuli ambaye amefariki akaibuka kuwa mshindi na akawa rais. Samia Suluhu Hassan akawa makamu wa rais. Kwa hiyo tukawa sasa na watu walioshikilia
Ngao ile kwa uzuri kabisa. Unabii unaanza kutimia, mwanamke na mwanaume pale.
Kwa mimi hapo nisiseme mengi. Samia akawepo. Akaanza kutimiza Sasa ukiongea na wazee wa busara, pia ukiongea na wale wazee wetu wa mili, jambo nimejaribu kukutana na mishonari mmoja yuko Kenya, ni mzee.
Unabii.
Nikaongea naye, lakini na watu wengine wengine. Mimi pia ukiangalia na mambo mimi nasoma sana vitabu, lakini bado pia kuna namna ambavyo mimi napata ujumbe napokuwa kwenye maombi. Wanasema kwamba
Inaonekana unafunga sana novena.
Ya. Kwa hiyo inaonekana kwamba watu wawili wakitimiza unabii, kuna wakati mwingine watu wawili wasiendelee kwenye kutimiza unabii huo. Si ndio? Kwa hiyo mimi nitaomba niishie tu hapo ya kusema kwamba Rais Samia, Rais ni Dr. Samia Suluhu Hassan yupo hapo alipo, si kwa nguvu zake, si kwa nguvu za sisi wana CCM, si ndio? Yupo kwa ajili ya kutimiza utabiri uliokushatabiri. Kuna wakati nimeandaa pati ya kumpongeza Rais Samia na nikatoa zawadi mbalimbali kwa waandishi wa habari. Bahati mbaya wewe kuwepo au sasa tujajuana, si ndio? Ni kwa sababu natambua huyu mtu yupo pale kutimiza neno pale kutimiza unabii.
la Mungu,
Wamuunge mkono, kwa sababu usipomuunga mkono yule mtu ambaye yupo pale kwa ajili ya kutimiza unabii, hata wewe huwezi ukapata baraka kwa kile unachokifanya. Napingana na Mungu. Kwa hiyo mimi nazidi kumwombea baraka Rais Samia Suluhu Hassan kwa sababu yupo pale kwa ajili ya kutimiza unabii na unabii umetimia. Asante.
Asante sana mtazamaji wa Wemu Online TV, hadi wakati mwingine, kwa heri.